Sana TV.
Popote pale ulipo msikilizaji wa Radio Sauti ya Quran pamoja na mtazamaji wetu wa Sana TV, tunakualika tena katika siku nyingine nzuri ndani ya
Karibu kwenye kipindi cha Toba za Waja Wema.
Ewe Mola wa
wasaa mzuri wa kipindi cha Toba za Waja Wema. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake, tena leo ameturejesha kwenye kikao hiki cha kheri, tukikumbushana mambo muhimu yanayohusu toba zetu baada ya kuwa tumemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kwa furaha kubwa nikukaribishe, naitwa Jamil Poli, muongoza kipindi, lakini tunakuwa naye Sheikh wetu Hassan Saidi Chizenga ndiye ambaye anatuwezesha kuyafahamu mengi yanayohusiana na toba, tukiwa pia tunaelekea ukingoni mwa mwezi wetu mtukufu wa Ramadhan, neema juu ya neema. Sheikh tayari amekusha kuingia ndani ya studio moja kwa moja. Kwanza nimkaribishe aweze kutusalimu, halafu tuingie moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo. Sheikh Hassan, tafadhali, karibu sana.
Asante sana. Nachukua nafasi hii kuamkia wasikilizaji na watazamaji wote popote walipo kwa maamkizi mema tuliofundishwa na dini yetu kwa kuambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Msikilizaji, moja kwa moja sasa safari yetu ya leo tuweze kuianza, na Sheikh yuko tayari kwa ajili ya kutupitisha kwenye kisa chetu cha leo. Jambo la muhimu ni kukaa kwa utulivu na kwa umakini mkubwa ili elimu hii iweze kutufika vyema na iwe ni manufaa kwetu na vizazi vyetu. Sheikh, karibu sana.
Asante sana. Nianze kwanza kwa kumhimidi Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuongoza sisi tukawa ni Waislamu na tukawa ni waumini ambao sasa hivi tuko macho kwa ajili ya kutakusikiliza maneno ambayo yanaweza kutuongeza imani zetu. Kisha rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad, yeye na ali zake na masahaba zake na wote waliofuata mwelekeo wake hadi hapo kiama kitakaposimama. Mwenyezi Mungu tunakuomba wote wagubike kwa rehema hizo.
Amin.
Leo katika kipindi hiki cha toba za waja wema tutakuwa na toba ya mwabudu sanamu, kutubu kwake na kusilimu kwake. Toba ya mwenye kuabudu sanamu, kutubu kwake na kusilimu kwake. Huyu yeye ni mtu ambaye hakuwa Muislamu, na tunaposema katubu tunamaanisha kwamba mtu yoyote akimfata Mungu basi anatubu. Ndio maana kwa neno taba maana yake ni kurudi kule uliko. Taba ya tubu, tauba, yarudi kwa Mungu, kurudi kwa Mungu. Sawa. Kwa hiyo hata wale waliokuwa si Waislamu siku wanapoamua kuwa Waislamu, ile ni toba ya kurudi kwa Mungu.
Ndio.
Haya, kisa chake kilikuwaje? Kabla ya kukitaja, ndani ya kisa kuna mafunzo mengi, na mimi nina ada hiyo mara nyingi, na tunamshukuru Mungu huwa anatujalia mara kwa mara wanasilimu watu hapa Alharamaini. Kama tulivyosema katika kipindi cha jana, wanafikia watu kusilimu takriban hakuna mwezi unaopita bila kupata mtu wa kusilimu. Kuna wengine tupata wawili kwa siku, wakati mwingine tupata watatu. Basi huwa na tabia ya kuwauliza maswali, niambie ni kwa nini mmependa nini kwenye Uislamu, ili wanitajie jambo na mimi niupende zaidi Uislamu wangu kwa kufundishwa na wao ambao ndio kwanza wanasilimu siku hiyo. Pia katika kisa hiki tutajifunza na sisi, kwa sababu tutasikia ule falsafa ya ilivyo kichwani mwa huyu aliyesilimu, namna gani ambavyo anavyoyatafakari mambo. Sisi tukibahatika kutafsiri hivyo, na sisi pia imani yetu itapanda. Kisa cha sema ambacho labda kama mtu anataka ajue katika kiko wapi, na wengine wanapenda sana watajue vitabu, lakini hata tukiwatajia basi watapata kazi kweli kweli kuvitafuta, kwa sababu kwa hapa hakuna nchini hapa, karibia vitabu vyote ninavyovitumia hapa nyumbani havipo, haviuzi. Na ukienda Labda ukienda katika nchi za Kiarabu ukitafuta unaweza kubahatika kuvipata. Anasema hukian Abdul Wahid bin Zaid, habari hizi zimepokewa kutoka kwa Abdul Wahid bin Zaid qala, amesema kuntu fi markabin, nilikuwa katika chombo cha baharini, yani kama vile jahazi au nini. Fatarahatna rihu ila jazira, upepo ukatuswaga kule baharini, likapelekwa jahazi letu tusiko kujua, tukajikuta kwamba tumeingia katika kijiji, tukajikuta kwamba tumefika katika kisiwa kimoja. Faidha fiha rajulun yaabudu sanama, tulipofika pale tukakuta pale kwenye kisiwa hicho hakika mtu, ila kuna mtu ambaye yeye yuabudu masanamu, yaabudu sanamu lake. Tumemkuta yuko na sanamu lake analiabudu. Na kama tulivyo sisi Waislamu wote, tukimwona mtu hamwabudu Mwenyezi Mungu haraka sana tutaka tumwambie asilimu. Na ndivyo mabwana walivyofanya. Kulna ya rajul, tukamwambia bwana, man taabudu, wewe mwabudu nani hapa? Anasema fa ama ila sanam, akaonyesha tu kwa ishara kwamba huyo hapa, yani ile sanamu lake ndio Mungu wake analiabudu. Basi tukamjibu inna maana fi markab fil markabi man yusawi mithla hadha, sisi kule kwenye jahazi letu ambalo limepelekwa na upepo mpaka hapa, kuna mmoja anaweza kutengeneza miungu kama hii hata 10 jinsi anavyoweza. Sasa huyo atakuwa ni Mungu anayetengenezwa na mtu. Walaisa hadha ilahun yu'bad, huyu bwana sio Mungu wa kuabudiwa. Kama sanamu kama hilo situweza kutengeneza kwenye jahazi letu. Haya, Mungu atengenezwa na sisi afu tumwabudu wenyewe. Basi yule mtu akauliza kuwauliza Waislamu, fa antum liman taabudun, na nyinyi sasa kama hamuabudu hili sanamu aliona alifai, nyinyi mwabudu nani? Mwabudu nani nyinyi? Kulna Allah, tukamjibu Allah ndio tunamwabudu. Akauliza wa Allah, na nani huyo Allah ambaye mwamwabudu? Kulna, tukasema alladhi fi samai arshu, tumwabudu yule Mungu ambaye arshi yake iko juu mbinguni. Wa fil ardhi sultanu, na katika dunia kuna utawala wake. Wa fil ahyai wal amwati qadauhu, na katika wale waliokuwa hai na waliokufa hukumu zake zapita, hakuna kuweza kuzisimamisha. Akasema kaifa alimtum bihi, niambieni huyo Mungu mmemjuaje juaje mpaka mkajua kuna Mungu kama huyo? Kwa sababu hivyo mnavyonieleza hamniambii kitu fulani ambacho nakiona, mmejuaje kama ndio Mungu? Kulna, tukasema wajjaha ilaina hadha almaliku rasulan kariman fa akhbara bidhalika, huyo Mungu tunakwambia, huyo mfalme ambaye mfalme wake uko mbinguni ardhini huku atawala na nini, alimtuma mtume wake makusudi aje atuambie habari zake, akaja akatujulisha, ndivyo tulivyomjua. Fama faala rasul, akauliza yule bwana, haya huyo mtume wenu uko wapi alioleta habari hizo za huyo Mungu? Qulna adda risalata thumma qabadahu Allah, akasema huyo mtume alikuja binadamu katika sisi akafanya kazi ya kufikisha ujumbe, alipomaliza kufikisha ujumbe akafariki, Mungu akachukua roho yake. Kila mtu akazidi kuwa mdadisi. Angalieni udadisi wake jinsi ulivyo, kuna mafunzo ndani yake. Fama taraka indakum alama, huyo mtume hakuacha alama yoyote ya mtu mwingine ambaye hakumuona, labda itumie hiyo ili amjue huyo Mungu. Hakuna alama yoyote. Kulna, tukasema bala, ameacha alama. Taraka indana kitabul maliki, alituachia kitabu cha huyo mfalme mwenyewe ambacho ni Qurani, ametuachia kitabu. Faqala, akasema aruni kitabal maliki, nionyesheni hicho kitabu cha huyo mfalme. Fayambaghi an takuna kutubul muluki hasana, nionyesheni kitabu chake, lazima vitabu vya wafalme vitakuwa ni vitukufu sana, hebu nkione. Faatainahu bilmushafi, tukampa msahafu, akaushika akauangalia. Faqala ma arifu hadha, nasema mimi sijui kusoma, hata sitashindwa kujua ni ujumbe gani humo ndani.
Fakara'ana alayhi suratan min alquran, tukamwambia basi ngoja tukusomee. Tukamsomea sura moja miongoni mwa sura zilizomo katika Qur'an. Falam nazal naqra wa yabki, hatukuacha kwa tuamsomea, kila tukisoma yualia, kila tukisoma yualia, mpaka tukamaliza hiyo sura. Faqala yanbaghi li sahibi hadha alkalam an la yuswa abada, akatamka yule mwabudu sanamu, haya maneno niliyosikia kama ndio kitabu huyo mfalme mwenyewe Mungu mwenyewe kwa hivi, wallahi huyu hataki awasiwe hata mara moja na mwanadamu. Kwa jinsi hivi nilivyosikia maneno yake nilivyosemavyo, haruhusiwi haifai hata kidogo mtu kumwasi. Thumma aslama, pale pale akasilimu, akawa Muislamu. Sasa kwanza hapa kabla sijaenda mbele, mafunzo ndio hayo, asikiliza yale maneno. Yeye si Muislamu, lakini alipoasikia akasema wallahi huyu mwenye maneno haya hatakiwa hata kidogo mtu amwasi. Na hapo hapo akafutika akasilimu. Lakini kwa bahati mbaya sisi ambao ndio tumepewa hicho kitabu, kimetukuza, kimetunyonyesha mpaka tunatembea, maskini ndio tuko mbele katika kumwasi huyo Mungu ambaye mwabudu sanamu aliposikia maneno yake akasema hataki kuasiwa. Asema hamalnahu maana, baadaye upepo ulipotulia tukamtoa katika kile kisiwa, maana kisiwa chote haishi yoyote ila yeye tu peke yake. Tukatoka naye, wa'allamnahu sharai alislam, tukawa tumfundisha sheria za Kiislamu na mila zake, wa suratan min alquran, na tukamfundisha sura miongoni mwa sura zilizomo katika Qurani. Wa kunna hina jannana al-lail, wa kunna hina jannana al-lail, na tukawa ni watu ambao usiku ukifika kama kawaida, sijui mimi na wewe ndivyo tufanyavyo ama tufanyi, usiku ukiingia tunalala. Basi tukalala, tukatwalala. Yule mwabudu sanamu tukishaswalisha tunalala. Akhadna madhajiana, tuchukua matandiko yetu twalala. Qala lana, akatuambia yule mwabudu sanamu, ya qaum, enyi ndugu zangu, enyi watu, hebu mimi nina swali. Hadha ilahu alladhi dallatumuhu alayhi, huyu Mungu ambaye mlionielekeza kwamba mimi ni mwabudu. Idha janna lailu yanam, huyu Mungu usiku ukija naye hulala. Tukamjibu la taakhudhuhu sinatun wala naum, wauliza nini bwana, humjui vizuri wewe Mungu. Huyu Mungu hapatwi na usingizi wala hapati usingizi mzito wala lepe la usingizi hapati. Huwa adhimun qayyumun la yanam, yani Mungu msimamizi wa mambo yote, atalala vipi? Halali bwana. Tukatwa msisitia kwa uzito. Jibu lake alikaa bisal qaumu antum, bisal qaumi antum, wallahi sijawahi kuona watu wabaya kama nyinyi. Mfalme wenu uko macho, mimi mwalala. Mfalme wenu Mungu wenu uko macho, watumwa gani ambao nyinyi mwalala, bwana mkubwa wenu aangalia mkiwa mmelala? Mfalme hawezi kuwa macho nyinyi mkalala. Watumwa wanatakiwa wawe macho muda wote. Mnalala vipi? Mbona kama mwanielekeza kitu nyinyi wenyewe hamkijui? Asema faajabana kalamu, maneno yake akatuvutia sana, tukaona hapa pana jambo, huyu mtu ana akili kubwa kuliko hata sisi. Falamma kadimna Abadan, tupoingia katika mji wa Abadan, kulna li sahibi, nikaambia wenzangu, la ashabi, nikaambia wenzangu kwamba jamani, huyu ni muallafatul qulubi, ni mtu ambaye kasilimu juzi, inabidi tumpe vijimali vimsaidie vijenge imani yake. Hadha karibu ahdi bil islami, huyu ni mgeni katika Uislamu, na katika dini yetu tuna hiyo muallafatul qulubi kwamba mtu akisilimu tunampendezesha kidogo, tunampa zawadi, tunampa nini, ili moyo wake aone kwamba alhamdulillah huku nilikotoka huku kuna nafuu. Fajamana lahu darahima wa ataina, tukamkusanyia vijisenti na hela tukampa. Faqal, akasema ma hadha, hii ni kitu gani kimlichonipa? Tukamjibu tumfiquha, tumia katika haja zako, tumekupa sisi. Faqal, akasema la ilaha illa Allah, hakuna mola pasa kuabudiwa kwake ila yeye. Dalaltumuni ala tariqin fama salaktumuha, naona nyinyi ni watu ambao mnanielekeza njia nyinyi wenyewe hamuipiti.
Mwanipa hela nyie baada ya kwamba mimi nimesilimu, huyo Mungu yuko wapi? Ana kuntu fi jazairi albahri aabudu sanaman min duni, mimi nilikuwa katika kile kisiwa, hakuna chakula, hakuna mkulima, hakuna yoyote, na mwabudu Mungu kinyume na Mungu wa kweli ambaye mlionijulisha. Pamoja na kosa hilo alikuwa haniachi hivyo hivyo, aniletea riziki. Anyime riziki baada ya kusilimu na kumwabudu sawa sawa. Mbona mmenielekeza njia nyinyi wenyewe hampiti? Wakazidi kumshangaa kwa hilo alivyokuwa. Falamma kana baada ayami qila li, baada ya kupita siku kadhaa nikaambia innahu fil maut, kwamba huyo mtu saugua akaribia kufa. Faataituhu, nikamwendea. Fakultu lahu hal min haja, nikamuuliza una haja yoyote nikusaidie katika ugonjwa wako huu, unaona we mgonjwa? Akanjibu qadha hawaiji man jaa bikum ila aljazira, haja zangu zote kazimaliza yule ambaye aliwafanya nyinyi mje kule kisiwani mnifanye mimi silimu nkarudi, sina haja ya kukupa wewe, zote kazimaliza yeye. Qala Abdul Wahid, akasema Abdul Wahid ambaye ndio mwenye kueleza kisa hiki, fahamalatni aini, nikachukuliwa na usingizi, lepe la usingizi la dakika kadhaa. Fanimtu, nilipolala, faraitu makabira Abadan, nikaonyeshwa makaburi ya Abadan, hapo mji ambao alikuwa nao. Raudhatan, nikaona kama bustani kubwa, sehemu wafiha quba, ndani yake kuna kuba moja kubwa. Wa fil quba sarirun alayhi jaria, ndani ya hilo kuba kuna kitanda kizuri cha ajabu na kuna kijakazi mrembo kakaa katika kile kitanda, sijai kuona mfano wake. Akanaambia saltuka billah, na kuomba kwa jina la Mungu msimcheleweshe, nileteni upesi na mmengojea muda mrefu. Fakad ishtadda shauqi ilaihi, shauku yangu akutana naye wali huyu wa Mungu imekuwa kubwa, msimcheleweshe, nileteni. Faidha bihi kad faraka dunya, kuamka na mwangalia tayari kesha kata roho. Nikajua ndio ule ujumbe niliopewa. Tukamuosha, tukamvika sanda, akaswaliwa na watu wengi, tukampeleka tukamzika katika kaburi lake, eneo ambalo nilionyeshwa usingizini, tukamzika. Nipolala usiku, faraaituhu fil qubba ma'al jariya, nikamwota sasa amekaa pamoja na kile kijakazi ambayo itakuwa ni huru laini huyo, wa huwa yaqra, hali ya kuwa yuasoma, wal malaikatu yadkhuluna alayhi min kulli bab salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbadar. Wakawa wanasoma aya isemayo wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab. Hii aya yazungumzia malaika watakokuwa wanavyoingia kuwatembelea waja wa Mungu walioingia peponi kwa kila aina ya mlango, huku wakiwa wanasema salamun alaikum, amani ya Mungu ya juu yenu. Tibtum, nyinyi mmefanikiwa, nyinyi mmekuwa bora, nyinyi mmefaulu. Fanima uqbadar, si uzuri wa makazi yaliyokuwa bora kwa wale ambao waliosilimu na kurudi kwa Mungu. Hiki ni kisa cha huyu mwabudu sanamu na namna alivyosilimu, lakini ndani yake kuna mafunzo ambayo yanatuhusu sisi ambao tumeshasilimu, lakini huenda tunatakiwa tusilimu vizuri zaidi kuliko tulivyosilimu, kutokana na mafunzo tuliyopata kutoka kwa huyu ambaye kajifunza mara moja kusilimu, lakini akamjua Mungu zaidi kuliko sisi tunavyomjua. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kujibu maswali yawe ndani ya mada inshallah, ili Mwenyezi Mungu atujalie tufukue zaidi hizi faida za muhimu tuweze kuzitumia, na Mungu na sisi azikuze imani zetu. Na kwa hili niseme, kwa sababu kipindi chetu kinasikilizwa na watu wengi waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, aliyevutiwa tuko tayari tumpe nafasi atupite katika imani kama huyu bwana alivyowapita wale walio muingiza katika Uislamu. Tumkaribisha kila mmoja wetu katika mjadala, tunamkaribisha kila mmoja wetu katika darasa letu la Al-Haramaini. Mungu naomba avisimamie vyote hivyo. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wasallam.
Sana TV.